Mesia, Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Mesia, Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Mesia, Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Mesia, Mesia. Haleluya Mesia. Haleluya Mesia. Mesia, Mesia. Mtazamaji wangu, karibu. Mungu wa uzima aweze kukubariki sana. Ni kipindi kifupi cha neno la Mungu. Majina yangu ni Apostle Tito Lemo. Karibu kwenye YouTube channel yangu. Ningependa uweze kusubscribe, like na kucomment, lakini ikiwezekana pia naomba ushare, just share kwa Facebook yako, share the link, na wengine wakitazama watakuwa wanabarikiwa kwa sababu yako. Tumia pia namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, na pia kwa namba hizo unaweza ukanipata, unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja, na najua ya kwamba Mungu wa uzima ataweza kukubariki as you do that. Hiyo namba pia ni namba ya dhabihu, sadaka zako unaweza ukatuma kupitia namba hizo, na Mungu wa uzima ataweza kukubariki. Niseme neno la leo katika kitabu cha Zaburi mlango wa 85. Zaburi, Psalms chapter number 85 from verses number 1. Tunazungumzia kuhusu mateka. Mateka ni mtu wa namna gani? Hebu wacha tusome kwanza neno la Mungu, lakini kabla hatujasoma wacha niombe. Baba, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, naomba ukapate kumbariki wherever they are in the mighty name of Jesus Christ. Naomba baraka zako juu ya maisha yao wanaposikiza neno hili, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Wacha nisome katika ama kwa lugha ya Kiswahili, na najua kwamba Mungu wa uzima atakubariki. Zaburi ya 85 inasema, Bwana umeiridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo. Mungu anazungumza hapa kuhusu kuwarejesha mateka. Lakini kabla sijazungumzia zaidi kuhusu urejesho wa mateka, nizungumzie mateka ni mtu wa namna gani. Mateka ni mtu ambaye hawezi akajiamulia. As long ameshaingia kwenye mikono ya waliomteka, atafanya vile waliomteka wanataka afanye. Kwa hiyo mateka hana uhuru, mateka hana chaguo lake, mateka hana cha kujiamulia. Mateka ni yeye ataamuliwa atakachokifanya. Hawezi akachagua alale saa ngapi, amke saa ngapi. Waliomteka ndio watakuwa wanamuamulia. Na kuna watu wengi wanantazama, ama watu wengi wako mateka. Yamkini labda wako mateka wa wachawi, mateka wa waganga, mateka pia wa wanadamu. Wanadamu wanaweza akakufanya wewe kuwa mateka, aidha kiakili, kiroho, hata kimwili, ukawa mateka. Nilikuwa nazungumza na binti mmoja, huyu binti akawa ni mjamzito sasa. Akawa anaogopa kwa sababu ni mwanafunzi na amekuja na mama yake, ila mama yake hajui kama ni mjamzito. Lakini nikaingia deep ndani kabisa ule binti kumuuliza, na jina lake nitalificha, lakini binti akawa analia machozi nilipomuuliza kwamba mimba ni ya nani. Nilipomuuliza mimba ni ya nani, Akalia machozi. Nikajua kwamba huenda labda hajui ile mimba ni ya nani, lakini akaniambia, "Pastor, mimi sijui niko na shida gani, kwa sababu mimi pastor." Nikamwambia, "Niambie, usiogope." Mama yake nikamfukuza kwa ofisi, nikamwambia, "Toka mama, nenda." Nikabaki na mtoto, nikawa naongea na mtoto. Mtoto akaniambia, "Pastor, sijui ni roho gani huwa inaniandama, kwa sababu mimi kwa siku huwa nalala na wanaume 13, 13." Mi nikaona kama anadanganya, lakini akanionyesha hata simu yake, akaniambia, "Unaona saa hizi huyu ananiuliza niko wapi, huyu mwingine ananiuliza nitakuja saa ngapi." Akaniambia, "Maisha yangu pastor imekuwa hivyo, 13 men, wanaume 10." Na nikauliza kama wanajuana, akaniambia hakuna ule mmoja anajua mwenzake. Na nikamuuliza, "Ni kupenda kwako, ni wewe unataka?" Anasema, "Hapana, najikuta tu kule." Kuna watu wamejikuta katika matatizo ambaye hawakupenda wao kujipata hapo. Kuna watu unaweza ukawalaumu, lakini utawalaumu bure. Lakini kumbe hawa watu ni mateka wa mtu ama ni mateka wametekwa. Kwa hiyo hawana cha kujiamulia. Kile ambacho adui ataamua ndicho atakachokifanya. Paulo anasema wakati roho yangu inataka kufanya jambo fulani, nakuta imefanya kulingana na mapenzi ya mwili. Kwa hiyo sasa huyu binti akawa ni mateka, na nikaelewa kwamba hii ni matatizo, haya ni matatizo ya kiroho tu. Huyu ametupwa akaharibike. Anaambia, "Usiambie mamu kwamba mimi niko mjamzito." Obvious, unajua singemwambia, lakini kuna vitu hazijifichangi. Tena hata hainaga siri. Mimba hainaga siri, inakuja tu, inakuja tu, inakuja tu. Sasa inakuwa hata sio mimi nitasema. But akawa na stress, na nikamuuliza, "Umepanga kujiua?" Akaniambia, "Ndio, hata nimeshanunua dawa. Iko kwa nyumba." Unaona, Biblia inasema ya kwamba adui huja ili achinje, aharibu, avuruge, aangamize, kisha baadaye auwe. Lakini Yesu anasema, "Mimi nalikuja ili nyinyi muwe na uzima, kisha muwe nao tele." Kuna watu ni mateka na hawajui wafanye nini. Aidha ni mateka wa mtu. Mimi nakutabiria leo kwa jina la Yesu, kama vile maandiko imesema hapa ya kwamba Bwana umeiridhia nchi yako, umewarejeza mateka wa Yakobo. Neno hili litimie katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu akomboe watoto wako, akomboe ndugu zako. Kama kuna kitu ambacho wanafanya na hawataki kufanya, Mungu awatoe huko, kama ni mateka wa mtu. Maana watu wanaweza kukuteka uwe mateka wa mambo fulani ya kwao. Kama huyu msichana alikuwa ametekwa, na baada ya kumwombea nikawa namfuatilia, namuuliza, ananiambia hapana, siku hizi hiyo kitu hata sijui iliendaje, hiyo hamu iliisha. Sijui ni hamu ama ni shetani, sijui niiteje, lakini ananiambia iliisha kabisa. Mungu anakwenda kukutoa matekani kwa mateka. Wewe si mateka wa mtu tena, wewe ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Shetani hatakutumikisha wewe tena, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Amini hili ambalo nakuambia sasa, kwa sababu haya ndiyo yatakayotokea katika maisha yako. Wapo watu wengi tu nimewahudumia na kuwaombea, na nikaona wamefanyika mateka wa watu, mateka wa wachawi, mateka wa majini, mateka. Yaani kuna mtu mwingine ameniambia, "Pastor, mimi niko na shida, yaani siku haiwezi, siku ikipita sijasengenya mtu, sijamchambua, Kumchambua, sina amani."
Unaona, huyu ni mateka wa masengenyo. Mwingine anasema siku ikipita sijapigana, hiyo siku imeenda mbaya. Huyu ni mateka wa upiganaji. Mwingine anasema siku ikipita pasta sijazurura. Kuna watu wana upako ya kuzurura na hakuna kitu anafanya kwa sababu ni kuzurura tu. Yaani huyo, yaani miguu yake imetekwa. Mungu akutoe matekani katika jina la Yesu. Mungu akurehemu. Mungu akupe neema ya kutoka kule ambapo maadui wako walikuacha. And very soon adui zako watakuona ukiwa tofauti na sehemu ambayo walikuacha na wakafunga ukurasa wako, kwa sababu upendo wa Mungu sio kama wa mwanadamu. Maombi yangu kwako ni kwamba wewe utolewe matekani, usiwe mateka wa mtu, uwe mtumishi wa Mungu, sababu anasema Mungu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini ndugu yangu, dada yangu, mizigo ya shetani ni nzito, nira ya shetani ni nzito. Kataa, usikubali katika jina la Yesu. Make sure umeshare hii video ili ujumbe huu ukapate kumfikia mtu mwingine. Ilikuwa ni ajabu sana, lakini najua watu wengi leo wanateseka kwa sababu hawawezi wakafanya maamuzi yao. Hapana, shetani ndo anawaamulia maisha. Kama ni kutajirika, yeye ndio kusema, yaani yeye hawezi akajisemea chochote. Lakini nimekuja kwako na ujumbe wa Mungu kwamba Mungu anakwenda kukutoa katika utumwa huo katika jina la Yesu. Wacha nikuombee. Baba, katika jina safi la Yesu, naomba kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye amesikiza ujumbe huu, iwapo ni mateka wa mtu, mateka wa wachawi, mateka wa magonjwa, katika jina la Yesu Kristo ukamtoe huko Mungu, kwa utukufu wa jina lako. Kwa damu ya Yesu Kristo ukamkomboe, kwa damu ya Yesu Kristo akainuke tena, akasimame tena. Namwombea mtazamaji wangu, magonjwa na kataa na vunja balaa, kisirani na mikosi ya kila namna ikapate kumwachia katika jina la Yesu Kristo. Navunja nguvu za uchawi, nguvu za jini, nguvu za pepo, magonjwa ya kila namna ya kutengenezwa, ya kurushiwa, nimeipinga katika jina la Yesu Kristo. Nami nafungua milango ya baraka juu ya maisha yake kuanzia leo, asiwe mtu wa kawaida, lakini awe mbarikiwa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa milele kwa kuwa unaishi na unaweza. Katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mungu aibariki Israeli. Mungu afanye amani Jerusalem. Mungu aibariki imani ya kanisa lake duniani kote. Mungu aibariki Kenya. Mungu aibariki Fireland. Shalom, tutashinda. Mungu akubariki. Nikuache na wimbo huu kwa jina la Yesu. God bless you so much. Amen.